Naam, ni Emerging Box wale ambao Emerging Stars, kunradhi, Box ni ya Afrika Kusini na ni timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23.
Stars.
Moses, ulitoa kauli nzito ambayo tulishuhudia katika mchuano kati ya Gor Mahia na wenyeji wa Everton, ambapo kocha ule Dylan Kerr alitilia maanani kikosi kizima wakacheza, hata talanta chipuka. Manake hii Emerging Stars ni talanta tu zile ambazo zinachipuka chipuka na ni kama feed ambazo baadaye watajiunga na timu ya taifa Harambee Stars. Umuhimu pengine wa mchuano huu na Mauritius weekend, siku ya Alhamisi kunradhi, hapa nyumbani, umuhimu wa kutoa ushindi.
Una umuhimu mkubwa kwa sababu kikosi kitapata kupata nafasi ya kwenda kushiriki katika AFCON, na mshindi wa AFCON kumbuka anapata kutoa ile nafasi ya kipekee ya timu ya Afrika kushiriki katika Olimpiki.
Naam. Naam.
Lakini pia ni kigezo muhimu sana ukizingatia kwamba Kenya tuna talanta chungu nzima, wachezaji chipukizi ambao wengi huja lakini hawapati ile nafasi pengine ya kuichezea kikosi cha taifa.
Wala munani hapo manake ni kauli nzito.
Humu nchini na vile vile wachezaji wa kigeni.
Shirikisho pengine na wakufunzi, manake wakufunzi hawatembee tembee maeneo maeneo.
Lakini ukiangalia kikosi hiki ambacho tunacho hivi sasa, wachezaji ambao wako kambini, kuna wachezaji karibu wanne, zaidi ya wanne ambao wanacheza katika nchi za kigeni.
Naam. Naam.
Tutaanza na nahodha wa kikosi, tutaanza kina Ovella pia wamejumuishwa katika kikosi.
Naam.
Kwa hivyo hao ni wachezaji ambao wengine wana uzoefu pia hata wa timu ya taifa. Ukiangalia kina Ovella Ochieng yupo katika timu ya taifa, lakini atapata kuchezea kikosi cha wachezaji wasiozidi miaka 23.
Timu ya taifa. Naam.
Kwa hivyo inakueleza kuwa tuna talanta ambayo inastahili sana ichukuliwe kwa kina, na pengine timu ya taifa tutakuwa tunasema kuwa tuna wachezaji ambao mizizi yao imeanza kuchukuliwa kwa uzito, pengine wakiwa chini ya miaka 10, miaka 13, ndiposa wakifika katika miaka 23 ni makali yao wananua tu kujiandaa kupata kucheza kistadi katika timu ya taifa.
Naam.
Kwa hivyo ni mechi ambayo ina umuhimu mkubwa tena sana.
Somo kwa muda, kwa miaka na mikaka tumekuwa tumeshuhudia wakati ambapo hata timu za taifa za vijana hazijatiliwa maanani. Tumezungumzia miundo misingi, Wahisi amezuru UK na anasema swala ni kauli ni moja tu, miundo misingi, miundo misingi. Na hii ndio miundo misingi sasa, au sio?
Na niliona ukiona ule mchezo wa Gor Mahia na Everton, muone ule mtoto ule Lookman.
Naam. Lukman.
Alafu pia Gor Mahia vijana kama Asudi walivyocheza na alivyosema Kimanzi pale mkufunzi ni kwamba Hasani, vijana wasiozidi miaka 23 hata timu yenyewe ya taifa wanacheza. Angalia timu mbalimbali za mataifa, Ujerumani kilitoa kombe la dunia. Kumbuka kule Brazil walikuwa ni wao vijana wadogo wadogo. Halafu alivyosema Hisi sawa na Kimanzi, mwisho wa siku unalenga kucheza Olimpiki. Na Hasani unakumbuka Olimpiki wakati Nigeria inatoa taji la Olimpiki. Wajua ni wale wachezaji wasiozidi miaka 23 na watatu ambao wanapita umri, ndio tukaanza kuwaona kina, unakumbuka kina Nwankwo Kanu, wachezaji wakaanza kutamba. Lakini Kenya, wajua Kenya waridhiki Hasani. Ni kama yule paka, matlaba yake ni panya, hata ukampa mnofu kiwango gani.
Yatakapanya.
Hiki kikosi kilipotajwa tu walianza maswali, mbona hawa na hawa wameachwa, mbona hawa na wametoka timu fulani? Lakini anavyosema coach, tunao vijana, talanta zipo. Na umeuliza swali, je, kule mashinani na kote walitembea kuwachukua vijana? Mwisho wa siku itajulikana tutakapocheza siku ya Jumatano.
Au sio?